Mara baada ya kuweza kurejea nchini, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu ameonyesha nia yake ya kuweza kugombea urais kwa mwaka 2025 baada ya kuweza kuchuana vikali ipasavyo mwaka 2020 na John Pombe Magufuli kwa wakati huo na kuweza kuondolewa ama kushindwa kwa asilimia kubwa sana. Hasa hii sasa ameweza kuonyesha pia kuweza kusema ataweza kugombea urais ipasavyo na ataweza kuhakikisha basi anaweza kushinda kinyang'anyiro hicho. Na ikumbuke kwamba mwaka 2020 Tundu Lissu alikuwa na miaka 52, hivi sasa amekuwa na miaka 57 ambapo atakuwa anatimiza kwa mwaka 2025. Na baada ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari amesema kwamba nguvu haitakuwa vile vile kama ilivyokuwa mwaka 2020, bali kwa mwaka 2025 nguvu itapungua, lakini kwa upande wa hoja, hoja ipo pale pale na nguvu ipo pale pale ya hoja. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameyazungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini pia akaweza kumzungumzia mchungaji Peter Msigwa kwamba hicho ambacho amekisema huenda kilikuwa ni cha ukweli, lakini ili kupata ukweli zaidi nyaraka zipo maofisini. Kwa hiyo katibu ambaye anahusika na hizo anapaswa kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anaweza kuonyesha hizo nyaraka. Huku asilimia ya watu wakiwa wanaelezea kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Msigwa pamoja na CHADEMA. Lakini kwa upande wa makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu pia aliweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo hizo nyaraka zinahitajika kuweza kuonyeshwa, maana zipo katika ofisi ya katibu. Kwa hiyo inahitajika kuweza kuonyeshwa mara moja na kuweza kufahamu ni kwa namna gani basi hicho ambacho anakizungumza kinaweza kikawa kinathibitishwa. Sasa basi Askofu Mwamakula yeye pia ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X na akaweza kuandika kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuweza kutua nchini akiwa ametokea kule Ubelgiji. Sasa ninukuu hapa kile ambacho amekizungumza Askofu Mwamakula. Amesema, nimemsikia Tundu Lissu anasema CHADEMA ijibu tuhuma za mchungaji Msigwa kinyaraka. Watu waliokomaa kitaaluma huheshimu nyaraka. Ibilisi alimwandama Yesu kinyaraka, akajibiwa kinyaraka. Mathayo 4 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ukituhumu watu kwa mambo ya nyaraka, na wewe uwe na nyaraka za kuthibitisha. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo alikuwa ameandika Askofu Mwamakula mara baada ya kuona hiki ambacho kimekuwa kiendelea kuhusiana na Msigwa pamoja na CHADEMA. Sasa basi, ngoja nipitie ujumbe mfupi hapa kwa watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema, askofu, tusisahau kuwaombea mabaya wale maeksi waliotuumiza, hasa hasa yule shetani wangu wa Kipemba. Mwingine akasema, maneno mazuri baba askofu, ubarikiwe sana. Mwingine akasema hapana, Askofu Msigwa asipewe kiki, CHADEMA wasimpeleke Msigwa mjini, aendelee kupuuzwa tu. Mwingine anasema kuna mitego mingi sana, nyakati nyingine huleta tafakuri, tusisahau tunakwenda na maji. Mwingine anasema askofu, tunakuelewa kiasi fulani, ila kuna siku nimeona wazi hofu yako ya wazi na kubali mambo ya waraka, tusikubaliane na hicho. Mwingine akasema kwamba kila atakayetoa tuhuma zinazohusu nyaraka kila wakati ni kutoa nyaraka tu. Kwa namna nilivyomsikia Lissu ni kama naye anamuunga mkono Msigwa kwenye hilo jambo. Binafsi sioni afya ukitoa hiyo sahivi, watakacho kinukuu ni kingine na mwishowe kutakuwa ndio utaratibu wataendeshwa tu. Mwingine akasema tukachuane tu huko kamchungaji kalikoamua kuungana na watesi wa taifa, tusipo kaongelea ongelea hata kule katashaulika mapema. Injini inasambazwa na watu wajue, acheni kujitafutia milengo ambayo haihusiani. Mwingine anasema ndio maana tulimsubiri kwa hamu sana Lissu ili aweze kurudi nchini. Mwingine anasema wakitoa nyaraka maana yake na yeye Msigwa atoe zake.
Itaitwaje? Inaitwa bamba tu bamba. Lakini mwingine anasema awe na nyaraka za kuthibitisha kuhusiana na tuhuma hizo. Mwingine anasema shida yenu mnadhani Tundu Lissu ni mjinga kuongea wakati wengine wamekaa kimya. Kuna kitu Mbowe anafanya cha kuonyesha mwanzo kabisa. Mwingine anasema amesema ukweli kabisa askofu. Ukituhumu kwa nyaraka uwe na nyaraka za kuthibitisha hizo tuhuma. Mwingine akawa anaendelea pia kuweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo hizi taarifa zimezidi kuwa ni kubwa sana kwa hawa watu ambao wamekuwa wakiendelea. Ikumbuke kwamba Tundu Lissu pia baada ya kuweza kutua nchini akawa amezungumzia kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea nchini, na ameweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakiendelea pia kuonekana kwamba kumekuwa na matatizo ama changamoto kubwa sana hapa kuhusiana na namna ambavyo Chadema na Msigwa wamekuwa wakiendelea kuzozana kwa asilimia kubwa. Lakini mwingine akasema kwamba hao watu wanahamia CCM ni wanakuwa hawana vipaza sauti vya kiingilio, kutwa nzima kurudia kitu kimoja, sumu ya panya, mende, kunguni, kiroboto, karibuni sana. Mwingine anasema kaka, naomba hii kitu iweze kuishia hapa. Mwingine anasema kusema sio issue, je, kinachosemwa ni uongo au ukweli? Yaani mnataka msemwe vizuri wakati hamna kitu chochote. Mwingine anasema pointi isiyoandikwa ni tuhuma kutolewa ufafanuzi, japo ndo kinaelewa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mwingine amesema Msigwa lazima ajibiwe, hilo ndio la msingi kuliko kumshambulia kwamba amehongwa na CCM. Kuna baadhi ya vitu vinaongelewa Msigwa vina ukali, ila tunapunguza kwa utajiri wa mwenyekiti. Mwingine anasema binafsi mimi na familia yangu na ukoo mzima tunampenda sana, sio kwa sababu yuko Chadema, no, ni kwa sababu ni binadamu, mwanasiasa mkweli kuliko wanasiasa wote wa ardhi ya Tanzania. Kama chama kina kona kona nyingi kisemwe, na wanaotakiwa kuwajibisha ni wao wenyewe. Mwingine anasema kwamba Lissu kagonga penyewe kabisa. Mwingine anasema tuliosoma ugaibuni tumemwelewa Tundu Lissu, mwenyekiti ajibu tuhuma. Mwingine anasema kwamba sasa hili ndilo ambalo tunatakiwa kuweza kumuunga Tundu Lissu na kuweza kufahamu ukweli uko wapi. Mwingine anasema huyu mwamba namuelewaga sana, kuanza kuzungumza kichwa cha kinyambe ni kupoteza muda, tuangalie uchaguzi uliopo mbele yetu. Mwingine anasema kwa nini ni kasumba ya wanasiasa wengi kukihama mahali na kuweza kuizungumzia chama ambacho wametoka, kumekuwa kuna nini ama kuna haja gani ambayo imekuwa ikiendelea hapa? Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kutua nchini. Mimi ni Ezekia Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.